Baadhi ya wananchi katika manispaa ya Shinyanga wameitaka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Shinyanga SHUWASA kutopandisha gharama za ankara za huduma ya maji kwa kuwa gharama hizo haziendani na huduma ya maji inayotolewa na mamlaka hiyo. Wakizungumza katika mkutano maalum wa kujadili mapendekezo ya bei mpya mjini Shinyanga, wananchi hao wamesema gharama zaidi ya shilingi 1000 kwa unit ni ongezeko kubwa ambalo wananchi wengi hawataweza kulimudu ongezeko hilo. Grayson Kakuru ana taarifa ifuatayo kutoka Shinyanga.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira SHUWASA ni mamlaka yenye jukumu la kusambaza huduma ya maji safi kwa wakazi wa mji wa Shinyanga, ikiwa ni baada ya kununua maji hayo kutoka katika mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria. Lakini katika kipindi cha miaka 4 mamlaka hiyo haijawahi kuzungumzia swala la kupandisha gharama za huduma za maji kwa wananchi, licha kudai kuwa kumekuwepo na ongezeko kubwa la gharama za uzalishaji hadi mamlaka ya usimamizi wa huduma za maji na nishati EWURA ilipoitisha mkutano na baadhi ya wananchi hapa Shinyanga ili kujadili mapendekezo ya bei mpya za huduma ya maji, hali iliyowapa fursa wananchi kutoa maoni yao.
Hata hii bei mnaotaka kurekebisha, wananchi wetu walikuwa wanasuasua kuilipia, leo inapanda ghafla, wakati mkoa wa Shinyanga tuna janga la ukame. Vyanzo vya mapato hasa watu wa vijijini ni vya kubahatisha.
Wakati kuna sehemu zingine hawapati maji, wanapata maji wiki moja tu kwa mwezi. Nani anakaa Ndala hapa? Kila siku Ndala wanahangaika maji. Nenda Kitangili, watu wanapata upepo.
Lakini licha ya kuwepo viongozi wa SHUWASA pamoja na EWURA, wananchi wakasema huduma za SHUWASA bado hawaridhiki nazo.
Dira zimekuwa na tatizo, wale wasomaji wakati mwingine hawasomi vilivyo. Mimi mara mbili nimefikia kwenda mpaka ofisini, wanapomaliza kusoma dira na mimi naandika, matokeo yake nakuta kile kilichosomwa ni tofauti kabisa. Mara mbili nimewafuata ofisini, lakini nashukuru kwa sasa wamelifanyia kazi.
Mimi nilikuwa naomba hivi, mkurugenzi alitakiwa kwanza tusomee taarifa ya mapato na matumizi kwamba SHUWASA imepata kadhaa, hasara ilionayo ni hii, ili tuweze kuongeza bei. Mimi kwa hali hiyo siungi hoja ya kuongezeka kwa bei.
Mkurugenzi mtendaji wa SHUWASA Peter Maole akawaambia wananchi kuwa tatizo ni fedha na ndio maana wameleta mapendekezo hayo.
Kwa sababu hatuna fedha za kupeleka huduma Kitangiri, lakini wewe umesema tupeleke maji Kitangiri, na sisi tumekwambia toka mwanzo hatuna fedha, ndio maana tunaomba ongezeko hili la bei ili, na nikataja maeneo mengi, sio Kitangiri tu. Kitangiri iko miongoni mwa maeneo ambayo tumeyataja kwamba tukipata ongezeko la bei hii tutaanza kupeleka huduma, kupanua huduma zetu kuelekea maeneo hayo.
Hata hivyo, mabaraza ya watumiaji wa huduma hiyo katika upande wa serikali na wananchi nao wakaonyesha kutounga mkono hoja hiyo.
Hii inamaanisha kuwa kwa kila unit moja ya maji SHUWASA inapata karibu mara mbili ya KASHWASA. Mgawanyo huu hauko sawa.
Baraza linaishauri SHUWASA iweke utaratibu wa kuwa linawasilisha maombi ya mabadiliko ili kuepuka madhara ya kuomba ongezeko kubwa kwa awamu moja ambayo inaweza kumuumiza mwananchi.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Shinyanga.